Muunge mkono ili kazi hii iendelee vizuri. La tatu, na mnisikilize vizuri. Kwa Chadema nawaambia asanteni sana viongozi wa Chadema na wananchi wanachama wa Chadema, asanteni na washukuruni sana. Sina zaidi, asanteni na washukuru sana. Msiniwekee maneno mdomoni. Asanteni na washukuru sana. Ndugu zangu,
Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa mara ya mwisho hayati Mzee Edward Ngoyai Lowassa kutamka neno Chadema mdomoni mwake ilikuwa ni tarehe 9 Machi 2019 mkoani Arusha, wilaya ya Monduli, saa 5 dakika 40 asubuhi. Siku 8 baada ya kurejea tena CCM jijini Dar es Salaam tarehe 1 Machi 2019 alifanyiwa mapokezi makubwa na CCM mkoa wa Arusha, kisha wakaelekea wilaya ya Monduli kwa ajili ya kukaribisha tena CCM. Mgeni rasmi alikuwa katibu wa itikadi, mafunzo na uenezi Bwana Humphrey Polepole na viongozi wengine wa CCM. Siku hii CCM nchi nzima na akina Polepole walitarajia Mzee Lowassa ataitukana sana Chadema na viongozi wake ama kuwananga wanachadema. Badala yake Mzee Lowassa aliyoweka Chadema katika ajenda yake ya tatu. Ajenda ya kwanza ilikuwa alimshukuru Mungu na familia yake, akaomba mkewe akubali hali halisi ya yeye kurejea CCM. Alisema mkewe hayupo sawa kimawazo kutokana na uamuzi wake wa kurejea CCM ambao mke wake Mama Regina Lowassa hakuwa ameukubali uhalisia. Jambo la pili akasema akimshukuru Rais John Pombe Magufuli na kumwombea uungwana mkono yeye na serikali yake katika kutumikia Watanzania. Lakini jambo la tatu na la mwisho akasema shukrani kwa Chadema, viongozi wa Chadema na wanachadema. Baada ya hapo Mzee Lowassa hakuwahi kuitamka tena Chadema kinywani mwake mpaka alipofikwa na umauti, tofauti na wanasiasa wengine wanapohama chama chao cha zamani na kuhamia chama kipya. Hii ndiyo maana kifo cha hayati Edward Ngoyai Lowassa kimemgusa kila Mtanzania bila kujali vyama vyao. Huu mchezo wa kuviziana ndani ya serikali wa Chadema kama kilichofanyiwa leo pale Azania Front kwa kumpa nafasi mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam kutoa salamu za rambirambi na kusahau mwenyekiti wa Chadema taifa aliyekuwa kanisani pia. Vituko hivi havitufanyi kumchukia marehemu Lowassa au familia yake, bali vinatupatia mshikamano, nguvu na weledi. Hayo yaliandikwa na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Boniface Jacob akieleza namna ambavyo alikuwa ameona Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ana upendo na uzalendo wa ile siasa ambayo anaifanya kila siku. Mimi nikwambie tu kikubwa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Mimi naitwa Ezekia Mtewele. Ezekia.
Tumuunge mkono ili kazi hii iendelee vizuri. La tatu, na mnisikilize vizuri. Kwa Chadema nawaambia asanteni sana viongozi wa Chadema na wananchi wanachama wa Chadema, asanteni na washukuruni sana. Sina zaidi, asanteni na washukuru sana. Msiniwekee maneno mdomoni. Asanteni na washukuru sana. Ndugu zangu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.